Sasa utaelewa target ya Tabitha ilikuwa ni kufundisha watu
And if you go deeper, you'll understand her target. It was to teach people the word of God so that they can believe.
maneno ya Mungu ili wapate kuamini, wapate kumwamini Kristo.
They can believe in Christ.
Hiyo ndio ilikuwa target ya Tabitha.
That was Tabitha's target.
Alikuwa akitenda mema na anawafundisha na neno la Mungu.
She was doing good and teaching them the word of God.
Ndio kwa maana swali nakuja asubuhi ya leo kwangu na kwako kuuliza kwamba ni matendo gani ambayo itakushuhudia kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo?
Because now the question comes this morning to you and me, asking you, what kind of deeds will testify you that you are a disciple of Christ?
Ushuhuda gani ambayo itaonesha kwamba wewe ni Mkristo?
What kind of testimony will show that you are a Christian?
Kwa sababu gani?
Why?
Tunaelewa Tabitha alikuwa akifanya matendo mema, na matendo mema alikuwa anafanya mlikuwa faida ya Kristo.
We understand that Tabitha, she was doing good things, good works. And the good work she was doing, there was Christ's benefits.
Alikuwa akiwafanyizia mema na anawafundisha na neno la Mungu ili wapate kumwamini Kristo.
She was doing good and teach people the word of God so that they can believe in Christ.
Amen, amen.
Amen.
Ndio kwa maana kanisa asubuhi ya leo ninataka nikwambie kuwa Tabitha.
This morning, the church, I want to tell you, be like Tabitha.
Tabitha ni nani?
Who is Tabitha?
Tabitha ni nuru ya ulimwengu.
She is the light of the world.
C'est être la lumière dans le monde.
It is being a light in the world.
Hiyo ndio Tabitha.
That is Tabitha.
Ikiwa unahitaji kuwa Tabitha asubuhi ya leo, inakubidi uwe mwanga wa ulimwengu.
If you want to be Tabitha this morning, you have to be the light of the world.
Kwa sababu gani?
Why?
Mathayo anasema kwamba aseme nuru yetu ipate kuangaza ili ipate kusaidia watu kupitia matendo ambayo tunayafanya na ipate kumrudishia Kristo utukufu.
Matthew says that our light, let our light shine so that it can help people through the deeds that we are doing, and it must glorify God as well.
Amen, amen. Ni kusema matendo yote ambayo unaweza kufanya ipate kuwa inamrudishia Kristo utukufu,
Amen. It is to say everything that you can do, let it glorify Christ.
ipate kuwa inamrudishia Mungu utukufu.
Let it give God the glory.
Matendo yote unaweza kufanya ipate kuwa ndani faida ya Kristo.
Everything that you can do, let it be God's benefit in it.
Amen, amen.
Amen.
Usitende mema tu kwa sababu ya kutenda mema, lakini angalia target yako ni gani katika kutenda mema.
Do not do good because you want to do it, but look at the target. Why are you doing that good?
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba ikiwa unaweza kutenda mema, kipana mkono ya gauche
Because the word of God says, if you can do good, when you give the left hand, when you're giving, do not let the right hand know what you're giving.
ya droite isipate kujua umefanya nini. Amen, amen.
Amen.
Lakini nakwambia.